Yes, nataka nizungumzie masuala kama mawili matatu hivi kuhusu siasa ya Busia na pia vile vile kuhusu usalama ya watu ya Busia, na pia ya mwisho ni mashauri kidogo kwa viongozi wetu, hasa gavana wa Busia. Ya kwanza, juzi nilimuona Mheshimiwa Catherine Omanyo ambaye ni Women Rep wa Busia County na Tandi wakati ile ya mauaji Papa aliuawa hapa Busia County wakati ya maandamano, na wakati alienda kuzikwa kule kwao nyumbani Siaya, Mheshimiwa Tandi alisimama kidete akasema kwamba kwa watu wa jobless wa Busia he will provide them with a Voxy car so that pia iwasaidie kwa uchukuzi yao, na nadhani purpose ya hiyo gari ilikuwa ni ku create income, which is very good. Na pia Mheshimiwa Omanyo akaecho kwamba kwa sababu kuleta uwiano, because we want one Busia, ile kitambo Jamonga alikuwa anasema pillar of unity. We want that pillar of unity whereby every person in Busia County is comfortable and he does his business without intimidation or discrimination. So Mheshimiwa Omanyo akaunga hiyo mkono, na baadaye juzi nikaona wameenda Nairobi kwa ofisi ya Tandi, Mheshimiwa Omanyo na Mheshimiwa Tandi wakashirikiana wakapatiana gari, which is a plus because they wanted to bring all hao vijana wetu wa Busia jobless pamoja, na pia kufanya kwamba ionekane kwamba unajua hii ilikuwa ni vita kati ya wananchi na viongozi. So I think the purpose of Omanyo of doing it, it was because he wanted to bring the leadership so that wananchi na viongozi wakuwe pamoja. Unaona kama kuna hii disconnect between raia na polisi. Unajua raia akiona tu polisi anaona kama adui yake. So you know this one now it's wananchi na viongozi wao ambao waliwachaguliwa. That disconnect here in Busia mwaso governor side haiko sawa. Watu wanaona governor kama governor ni mtu mbaya. So leo hii hata governor akitembea tu kwa miguu anywhere here in Busia, people can just even turn to mob justice because hiyo the rapport between the governor na wananchi is not good. So this initiative that Women Rep alianzisha na Mheshimiwa Tandi, I think it was a good initiative. To me, this is just a free advice kwa Governor Otuoma and whoever advises him. You know, at times people can give you bad advice or good advice. And bad advice can lead to negative things. You know, mimi sasa ingekuwa mimi ndio gavana ama mimi ndio advisor wa gavana, chenye ningefanya ningechukulia hapo mahali penye akina mheshimiwa women rep aliwachia Omanyo, then ange pick from there asonge nayo mbele, asonge nayo so that hao vijana sasa yeye pia atangewaita waambie hii uhasama ambayo tumekuwa nayo, because mimi nakumbuka vizuri sana. You know, at times when we talk these things with a lot of bitterness, people think maybe we are mad ama nini. Mimi nakumbuka kulikuwa na kitu hapa ilikuwa Busia, ilikuwa inaitwa Azimio Center. Mimi nilikuwa mfuasi mkubwa sana wa Otuoma kuanzia 2013. Kuanzia 2013 kulikuwa na hapa kitu ilikuwa hata Azimio Center. Kila mtu hapo Azimio Center tulikuwa tunatokanga tumeenda huko Changara tu huko, tukirudi tunakuja Azimio Center. Ukifika Azimio Center hakuna maji ya kunywa, hakuna soda, hakuna chakula, mnamaliza mnapiga story na kila mtu anaenda kwao. These the so called jobless ambao leo hii wanajiita wanaitwa goons. Leo hii wanauawa, leo hii wanapigwa mawe, leo hii wanakatakatwa, leo hii mali yao inachomwa, leo hii wanaenda kuraid maboma zao wanapasua pasua vitu like they walifanya kwa Kichikuzee, wakafanya kwa Mboma, wakafanya kwa Abuya Abuya, wakafanya wapi? Mwaso kwanza, wacha nizungumzie watu wawili.
Mboma na Chikuze, ile sacrifice hawa vijana at a times ilikuwa witness hivi, naona Chikuze atoa 1 million, 2 million, 3 million, 500,000, 200,000 kupatiana gavana afanye kampeni. Magari zake, mimi nilikuwa natumianga gari, wakati mwingine gari yangu kama haifanyi kazi ama kama imeharibika, nilikuwa natumia gari ya Chikuze kwa kampeni ya Otuoma. So mimi nilikuwa nafikiria sasa gavana venye Mheshimiwa Manya ameset pace, ange take it from there na kuleta uwiano Busia. But I'm surprised in a way that I don't know who advised the governor that the best thing that he can do, hiyo kutuma vijana kwenda kuraid maboma za watu, kukata kukata kata, kupiga watu, kuumiza watu, kuumiza jengo za watu, kuumiza biashara za watu. No, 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 that one I condemn that. Nimenyamaza tangu juzi, but I said, let me just say this. Mheshimiwa Governor, it's not that no, it's not that we hate you. Hakuna mtu anakuchukia, but sasa matendo kama haya inafanya watu kukuchukia. Mheshimiwa Gavana, wakati tulikuwa nasimama na kutafutia kura hii hapa Busia, haikuwa rahisi. Watu wengi walitoroka kwako, wengi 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 walitoroka kutoka kwako, but some of us we stood ngangari. Waliongea mambo mabaya kuhusu wewe, walikuwa wanasema Otuoma ni muuaji, Otuoma hafanyi maendeleo, Otuoma wakati amekuwa, tunakumbuka kuna mkutano tulienda na Mbokoto na Mbuku na Wasamia wakatuambia sisi tunajua Otuoma vizuri sana, mkichagua Otuoma hiyo ni sauri yenu, huyu amekuwa gavana, huyu amekuwa MP wetu hapa, but we said Otuoma is the best choice and we stood with you, gavana. Mvua ilianza kutunyeshea wapi? Mbona hutaki kukumbuka nyuma? Hao makateli wenye wamekuja wamekata across katikati hapo. Sasa wanaona tu, wakiona Chikuze wanaona kama adui, wakiona Mboma wanaona kama adui, wakiona Gazelle wanaona kama adui, wakiona Kilemo wanamuona kama adui, wakiona Mose Baba wanaona kama adui, wakiona nani wanaona kama adui. So ile timu yote ambayo ilisimama na wewe ngangari, unakumbuka kwanza hapa Teso kwetu hapa Otuoma, kuuza Otuoma ilikuwa ni ngumu because yala mambo yali tulikuwa tumeambiwa na viongozi wetu, watu wengi wakiona Otuoma hivyo wanaona tu kama mtu muuaji. He's just a murderer, a killer. No one wanted to associate. But we stood firm tukasema like Otuoma kwa vyote vile anashinda kura. So the pace that Mheshimiwa Manya alikuwa ameset, Mheshimiwa Gavana, hii na kuongelesha kama mtoto wako na ni mdogo kwa wakati wako peke yake. Kama umekunywa tu chai na maji peke yake, chukua tu time yako peke yake tu, kaa chini uangalie na ufikirie na ukumbuke. Kabla, mimi nasemanga kabla sijatendea mtu mabaya na alikuwa rafiki yangu, pia huwa nakumbuka mazuri aliyonitendea na kuachia na hiyo.
This is Alakara TV.